Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Saido Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga, ameanza mazoezi na kikosi cha timu ya taifa ya Burundi, yakiwa ni maandalizi kuelekea mechi za kuwania kufuzu AFCON 2021. Raia huyo wa Burundi alikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu akitibu majeraha aliyopata kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Tanzania Prisons, na aliweza kujitonesha alipocheza fainali ya Kombe la Mapinduzi mbele ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Saido Ntibazonkiza alikuwa ni chaguo namba moja la kocha mkuu Cedric Kaze ambaye alifutwa kazi Machi 7 kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni matokeo mabovu ndani ya kikosi hicho cha Wanajangwani, na nyota huyo anatarajiwa kuja Bongo Machi 26 ambapo timu yake ya taifa ya Burundi itakuja Tanzania kucheza mchezo wao dhidi ya Afrika ya Kati kwa ajili ya kufuzu ile michuano ya AFCON. Na serikali ya Tanzania imeruhusu Burundi kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Tukisalia kunako kikosi hicho cha Yanga, tuweze kutazama taarifa nyingine ambapo kocha wa Yanga Juma Mwambusi amesema kuwa tayari wameshampata kocha wa makipa wa timu hiyo ambayo ataungana na kambi hivi karibuni tayari kwa maandalizi ya michezo inayofuata ya Yanga. Na kwa sasa ndani ya Yanga kocha ambaye anasimamia mazoezi ya makipa ni kocha wa viungo wa timu hiyo. Hapa namzungumzia yule kijana Eliam Morotos. Na Yanga imekuwa bila kocha wa makipa kutokana na hivi karibuni uongozi wa timu hiyo kuvunja benchi la ufundi likiweza kujumuisha pamoja na aliyekuwa kocha mkuu wa magolikipa. Hapa namzungumzia Mrundi Vladimir Niyonkuru. Na akizungumzia ishu hiyo, Mwambusi aliweza kufunguka na kusema kwamba timu ilikuwa inamhitaji zaidi kocha wa magolikipa na ndio maana lilikuwa ni jambo la haraka. Tayari kocha ameshapatikana na atajiunga na kambi hivi karibuni. Hayo aliweza kuyasema Juma Mwambusi, kocha ambaye anaongoza Yanga kwa sasa akichukua mikoba iliweza kuachwa na Cedric.